Miongoni mwa watu wanaofanya kazi duniani ambazo malipo yao ni buyutan fil janna wa masakin wa manazil, ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna fil jannati ghurafan yura dhahiruha min batiniha wa batinuha min dhahiriha. Katika pepo za Allah subhanahu wa ta'ala mna viumba na majumba na magorofa ya kupendeza ya hali ya juu ambayo Muislamu hajawahi kuyaona katika maisha yake, wala hajawahi kuyasikia, wala hayajawahi kupita nyumba kama hizo katika moyo wake na fikra yake ziko namna gani. Sahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, liman hiya ya Rasulullah, majumba hayo ni ya watu gani ewe Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam? Qala rasulul huda alayhi salatu wasalam, liman alana al-kalam wa at'ama at-ta'am wa salla bil-layli lillahi qa'iman, fi riwayatin wa bata lillahi qa'iman wan nasu niyam. Nyumba hizo zimeandaliwa watu ambao alana al-kalam ni watu wenye kuzungumza na wenzi wao vizuri, wanazungumza lugha nzuri, wanatumia maneno mazuri wanapozungumza na ndugu zao Waislamu, kuonesha kwamba haya ni katika mambo ya adab, mambo ya Uislamu ambayo yamesimama juu ya al-akhlaq wal-fadila was-sulukiyat aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mambo ambayo leo Waislamu wengi kwa hakika wameyasahau na wengine wameyatupilia mbali, wakaona kwamba kuwa kujulikana au kuwa na nguvu ni pale na kuwa na ujasiri ni pale mwanadamu au Muislamu anapotumia lafdhi na maneno yasiyofaa, maneno yanayomkejeli Muislamu mwenzake, maneno yanayomuudhi Muislamu mwenziwe, ndipo aona ule ndio ujasiri na ule ndio umaarufu na zile ndizo nguvu. Lakini watu kama hawa hawafaulu mbele ya Allah subhanahu. Mambo ambayo Allah azza wa jalla ameyatahadharisha ndani ya Qur'an, wa qul li'ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum inna ash-shaytana kana lil-insani aduwwan mubina. Waambie waja wangu wazungumze maneno mazuri, wapeane maneno mazuri, hata kukitokea tofauti baina yao vile vile watumie maneno mazuri. Limadha ya Rabbi? Inna ash-shaytana yanzaghu bainahum, kwa sababu shetani kawaida kazi yake anachechea kati ya Waislamu, anamchochea huyu, anachochea yule, analeta uchochezi baina ya Waislamu ili wapate kubadilishana maneno yasiyofaa, maneno yanayomuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ya fuhsh. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam lam yakun fahishan wala mutafahishan wala la'anan wala ta'anan, hakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwenye kutumia maneno machafu, maneno maovu, na maneno na matamshi ya kutoa laana, na matamshi ya kukejeli na kuvunjiana heshima. Hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katu akitumia maneno kama hayo. Hizi ndio al-akhlaq nabawiyya zinazompeleka mwanadamu sio peponi tu, bali hata kumjengea nyumba mbele katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Liman alana al-kalam wa at'ama at-ta'am, na akalisha yule anayeweza kumlisha katika kile anachoweza kukilisha. Wabata lillahi qa'iman, na usiku watu wamelala, yeye akasimama kuswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Laysa fi al-ashr al-awakhir fahasb, sio katika kumi la mwisho la Ramadhani peke yake. Katika kumi la mwisho la Ramadhani ndio iliyosisitizwa zaidi kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam fi hadithi Umm al-Mu'minin Aisha, idha dakhala al-ashr shadda mi'zara wa ayqadha ahla wa ahya layla sallallahu alayhi wasallam. Lakini kazi hii alikuwa akiifanya daima dawama, salawatu rabbi wa salamu alayhi. Qum al-layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalilan au zid alayhi warattil al-Qur'ana tartila. Watu wamelala wanakoroma, Muislamu anasimama, tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tam'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Malipo ya kusimama usiku, watu wanakoroma, watu wanaendelea na starehe zao za usingizi. Muislamu anajinyima ule usingizi kwa ajili ya Allah jalla jalalu. Anaogopa siku ya mwisho, anaogopa siku ya hisab, anaweka mbele ya macho yake yawm al-ard, yawma tunsharu ad-dawawin, siku zitakapotolewa na kupeperushwa vitabu na makaratasi ya a'mal. Hajui kitabu chake kitakuwa kimeandikwa nini ndani yake, Hajui itakuwa kitabu kile atapewa imma biyaminihi au bishimali, kwa ajili ya kutengeneza na kujiandaa kwa siku kama hii. Tatajafa junubuhum anil madaji, kitanda kinawekwa kando kidogo, matandiko yanawekwa kando kidogo, angalau kwa saa moja, angalau kwa masaa mawili. Wadhālika fi dahri kulli, wadhālika fi hayatihi kulli, katika maisha yote ya Muislamu. Ramadhani hii tulionayo ni madrasa tadribia, madrasa imania litadrib, ni madrasa ya iman. Tunasoma, tunapata training katika mwezi huu, training ya qiyamul layl, unapata mafunzo ya kusoma Qur'an, unapata mafunzo ya kuswali swala za usiku. Kwa hivyo zisimalizike. Ramadhan ala washaki al-inqidha ayuha almuslimun, iko karibu kutuaga, inaelekea fi masharifi al-intiha, lakin rabbu Ramadhan la yanqadhi. Mola wa huu mwezi wa Ramadhani yupo pale pale, ibada zake ziko pale pale, Qur'ani yake iko pale pale, na salatul layli iko pale pale. Faman dhanna anna salat al-layl au qira'at al-Qur'an inqada ma'a inqida'i Ramadan, intaha ma'a marri al-ashr al-awakhir, zimemalizika hizo kwa sababu kumi la mwisho linkwisha. Sasa mambo haya na ibada hizi zimekwisha zote. Hadha khusran, hii ni hasara ambayo Muislamu anajinyima fadhail na fadhail na mambo makubwa ambayo atakwenda kuzingatia siku ya kiyama, siku atakapokwenda kuona thawabu ya a'mal zile za Ramadhani tu peke yake, lau utaziona fi mizani hasanatik. Allah subhanahu wa ta'ala idha qabilaha mink, yale utakayoona fi mizani hasanatik katika Ramadhani peke yake utajuta, utajuta, utasema laitani kwamba kazi hii ingaliendelea mwaka mzima. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nyumba hiyo imeandaliwa liman alana alkalam wa at'ama at'am wa bata lillahi qa'iman wan nasu niyam. Kasimama usiku lakini lillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lamul ikhlas lillahi azza wa jalla, laysa li ajli as-sum'a wala lishuhra wala liyu'raf wala liyusma' bi annahu qa'im au qari au kadha, la, li ajli Allah subhanahu wa ta'ala.